Lakini wanasema bila makao makuu kuyarudisha ndani ya Msimbazi yakiendelea kama Masaki, bado tutakuwa na matatizo.
Na sasa shavuja
Wenyewe wameshikana mashati.
Msomalia
Wameshikana mashati, nani kapeleka?
Kumbe hili
Na sisi tulivyojiweka mpira kizungu, tunaweza kuwakataa tena wachezaji.
Hawa mnaowasajili kutoka Mamelodi kulingana na muundo.
Tunaweza kuwakataa. Tunaweza kuwakataa. Mambo mengi. Umoja wa Yanga unawabeba sana. Mimi ndio kitu kinachoniumiza na kunichanganya.
Wewe unaumia na umoja tu wa Yanga.
Umoja. Lakini kukataa kwamba Simba kufungwa Yanga nitakataa? Siwezi kukataa.
Hawezi sasa hivi.
Siwezi kukataa sasa hivi.
Wewe utakataaje shemeji?
Siwezi kukataa. Nakataaje wakati ametokea? Kama kanda mbili ya kijani na bluu Masaki huwezi kwenda.
Sasa hawa
Lakini klabu ya Simba unakaa. Hata usajili wetu tunavyofanya, yani utafikiri ni komando na mnyemea adui.
Moja ule.
Umoja huu.
Kwa ile nguvu moja itakiwa iwe slogan ya Yanga.
Sasa nguvu moja itakuwa itoke Simba iende Yanga.
Itakiwa slogan ya Yanga.
Na kushindana Simba kwa mchezaji wote Simba akienda. Yanga alikuwa anakimbia. Lakini leo sisi tunaficha ili Yanga asijui sisi tunakwenda kuchukua mchezo, kwa sababu akisikia mchezaji umemkosa.
Kumekucha kumekucha mapema mapema hivi Jumapili hivi. Mimi nimekuja kumtembelea shemeji yangu, nimekutana naye maeneo ya mjini. Na haya pia ni maeneo yako ya kujidai eh?
Sana sana. Mimi huku shemeji huku Mbagala huku nalala tu, lakini maisha yangu yote yako katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Mbagala wewe ni kulala tu.
Mimi ni kulala. Mimi naishi Mbagala nalala tu na mke huku.
Kwa hiyo lakini shemeji.
Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Ndio.
Tupo na subira.
Na subira.
Tupo na subira sababu
Shemeji, kama umenenepa hivi Yanga waongeze tena.
shemeji. We. Yanga wataniua. Sababu Yanga watulie kidogo kwa sababu ushahidi yote tunayozungumza sasa ushahidi, kwa sababu hata unaona mpaka hata usajili wetu tunavyofanya, yani utafikiri ni komando na mnyemea adui, asijue mtu yoyote.
Waongeze kidogo, umeanza kunenepa tena.
Yaani usajili wa Simba kama komando anamnyemea adui kumkata kichwa, yaani hatakiwi mtu ajue. Hayo ndio maisha tunaoishi.
Hataki mtu ajue.
Lakini kwa nini? Kwa sababu lakini nimejaribu kulifanyia utafiti, nimeona na Yanga wameadvance sana ndani ya miaka 4. Nimejaribu kana kutafakari kujua, unajua tangu 1935 Yanga inaanzishwa, imekuja kupata kiongozi ambaye ni bora na kwenda kuwatoa sehemu Yanga walipokuwa wamelala, ni Injinia Hersi.
Yaani ngoja shemeji, sogea kwa hapa shemeji. Toka 35 ndio kiongozi wa kwanza amejitokeza bora kuwatoa Yanga usingizini.
Tangu 35 bora ni bora bora, kwa sababu kuwatoa Yanga usingizini, kwa sababu Yanga ina bahati ya kupata matajiri yenye uwezo kutoa hela, lakini Yanga ilikuwa haina watu wa mpira. Ilikuwa na mtu mmoja anaitwa Abbas Gulamali. Yanga haikuonekana katika mashindano ya kimataifa barani Afrika. Akaja Gulamali naye hela nyingi tu, lakini pia Yanga wakawa hawajaenda kokote kwa sababu hawana mtu kiongozi aliye bora anayejua mpira nini, mpira unahitaji nini.
Hawajaenda kokote.
Watu wa Yanga alikuwa hawana, lakini injinia amekuja kuwaokoa. Ukiangalia tathmini kuanzia 2018, 19 na 20 na 21, Simba alikuwa juu ya Yanga.
Ndio ya Yanga.
Alikuwa juu kwa kila kitu, kuanzia mashabiki na nini na nini, lakini uendeshaji, uchumi na nini, kikosi bora.
Uendeshaji, uchumi, kikosi bora, ndio.
Lakini injinia baada ya kukaa chini na step down na kuanza kuangalia kwamba kwa nini Simba kaniacha, nifanyeje Simba nimwache, kafanikiwa. Kaja na program moja nzuri ya kuingiza mashabiki ndani ya klabu ya Yanga,
Na wanachama pia.
kuleta ndio kuleta wanachama, kuleta wachezaji ambao ni quality ndani ya Yanga, kufanya vizuri, kuchukua vikombe vyote ndani ya miaka 4. Kwa hiyo ni bora kuifanya kwamba Yanga sasa izungumzwe, tuseme kwamba injinia Yanga kuna sehemu amewatoa na kuna sehemu huenda akawaacha akawa ametengenezea mwanga. Kwa hiyo peke yake hilo mimi kuna mmoja niombe watu wa Simba hilo watanisamehe sana.
Ila Waombe watu wa Simba wanakusikiliza wale pale.
Tunasajili na tetesi zilizokuwepo, lakini mimi nitoma mpaka ona.
Wewe tu mpaka ona japo ndio.
Mimi nitoma mpaka ona, mpaka nione. Lakini ninachotaka kuwashauri, nimepata maoni baadhi ya watu wamenifuata, lakini kaona ni kweli. Tunasajili wachezaji wazuri, Mungu akijalia. Lakini wanasema bila makao makuu kuyarudisha ndani ya Msimbazi yakiendelea kama Masaki, bado tutakuwa na matatizo.
Na sasa shemeji, makao makuu yanahusika vipi hapa? Makao
Nitakupa mfano mzuri. Injinia, kwa nini namsema sana?
Wameikarabati klabu ya Yanga
Kule makao makuu Jangwani kule.
Jangwani, kwamba ndo mahala ya wanayanga, sehemu ya kukaa, kucheza bao, kufanyaje, kukutana.
Ndio, ndio. Wanakutana pale. Wanachama, mashabiki.
Hebu tuangalie sasa hivi wazee wa kawaida wanaweza kaenda Masaki, makao makuu ya klabu ya Simba.
Mkafanya nini? Mkafanya nini shemeji kule?
Na ukimuuliza mtu wa Simba kwamba makao makuu ya Simba yako wapi, nipeleke, mpe laki kwamba nipeleke alipo makao makuu ya klabu ya Simba Masaki, atakurudishia laki yako.
Wewe unaweza kafika shemeji?
Na mimi mtu mwenyeji afadhali, alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Dar es Salaam naijua kidogo.
Unaweza kafika.
Mimi nafika.
Sasa ngoja shemeji, yani
Unanielewa? Ngoja, kwa sababu gani nataka nikueleze namna hiyo? Maana ya wazee walikuwa wanakutana ni familia. Familia ambayo haina wazee haiwezi kuwa na adabu.
Ndio, ndio.
Klabu ya Simba kulikuwa na sehemu kule juu kabisa watu wanakaa wazee, wanapiga stori, pale Msimbazi wanakutana, na anajua mzee fulani kimtafuta muda huu mtamkuta klabu ya Simba.
Pale Msimbazi
Sasa sehemu ya kukutana hawana, ya kuweza kujenga hata kupeana hata mawazo ya kwamba Simba yetu tunaifanyaje.
Hicho kinawarudisha. Lakini sasa shemeji, hicho kimewaathiri vipi?
Hiyo kina asili kwa sababu tumebaki sisi wenyewe tu wauni tu. Tunakaa kufunga tai wote. Kila siku nakwambia, kila siku na kama Masaki unafunga tai. Pangu pakavu kanda mbili ya kijani na buluu Masaki huwezi kwenda.
Sasa hawa kanda mbili ya kijani na nyekundu, sio kweli shemeji.
Lakini klabu ya Simba unakaa. Wana umuhimu mno. Wana umuhimu. Ndio nakwambia injinia akafanikiwa katika Yanga ndio katika hilo.
Shemeji, yani sawa sawa.
Kwa sababu sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie shemeji. Injinia kienda sasa hivi pale, kuna sasa atawakuta pale.
Ndio.
Watapata 200 300.
Ndio.
Na uende mwingine akapata kutosha kwenda kununua kitoga.
Sawa.
Huyo aliyepewa hela kwenda kununua hata kitoga anasema neno gani kwa injinia?
Ubarikiwe.
Sasa kwa nini asifanikiwe kwenye timu yake? Na wewe usionekana?
Kwa maombi yale unamaanisha.
Kwa hiyo maombi yanategemea na wazee wanapokuja unakutana nao.
Kwani shemeji, wakati mnachukua mara nne mkawategemea maombi hao wazee?
Akwani maneno tumechukua ni makao makuu yako wapi?
Aya, alikuwa bado yako hapa. Wanasema ni toka mmebadilisha ile logo ya Simba mkamweka ile Simba ya ndio mmekwisha.
Pamoja na kuibadilisha. Hii achana nayo. Lakini kikubwa zaidi mimi ni waombe wana Simba wenzangu, makao makuu yarudi klabu ya Simba, ndio kwenye Msimbazi, ndio sehemu ambayo ni rahisi ya kukutana wana Simba wote na watu kwenda kujenga mawazo yao, na kile chumba namba 4 kile kifunguliwe ili
Pale Msimbazi. Shemeji, chumba namba 4 sasa, chumba cha uchawi au?
kiko pale. Mimi ile ndio wazee wanakaa wanakutana, kwani viti wanaweka wapi?
Ni cha uchawi. Sisema kwamba wanakutana juu.
Juu lakini viti sasa zifungiwe, mtu akipanda juu usiku akashuka navyo. Lakini kuna chumba kile kinabaki unaweka, wanafungia vitu vyao na kadhalika. Yaani hiyo jambo la muhimu ni jambo.
Kwa hiyo shemeji, wewe unahisi?
Kwa nini wewe juzi umeniambia ulikuwa Morogoro wewe?
Ndio.
Ulifuata nini?
Nilienda kwa kaka, sikumsalimia.
Kwa nini? Kwa sababu tayari unakwenda kutafuta baraka zake, wewe ni mkubwa amekutangulia wewe. Hasa kama wazee ambao tunajua kwamba tunawafuata vijijini kwenda kuwasalimia kama wazazi wetu, kwa nini tunawafuata?
Kupata baraka zao.
Ndio makao makuu pale.
Kwanza Simba siku hizi mna wazee kweli?
Wapo.
Wapo.
Rudisha makao makuu angalie. Wapo wazee wa klabu ya Simba. Wapo wengi tu chungu nzima.
Sasa pale sasa hivi wanatengenezea hela shemeji sasa hivi pale ni kitega uchumi cha klabu kile.
Utafanyaje? Kitega uchumi. Na sasa una nyumba moja utapangisha nyumba nzima, utaenda wapi? Na utaanza kupanga.
Unachukua floor moja ya juu.
Lazima ukae na wewe sehemu moja upate sehemu, achie ufanye biashara, chumba kimoja kinazuru nini?
Sasa shemeji, mi hapa kuna kitu bado sijakielewa. Kama kweli wale wazee ndio wanaowaathiri nyie kwa kukosa baraka zao, lakini mimi naamini kabisa kwamba hata kikosi hamna mpaka sasa hivi, kwa sababu kwenye kushindana si lazima uwekeze na ndani ya uwanja. Mbona shemeji unazungumzia kuwekeza nje ya uwanja huku?
Kwa sababu mimi najua sana, bahati nzuri shemeji Simba, mimi niko miaka mingi najua.
Sawa, ndio.
Utawekeza. Kuna tulichukua watoto wadogo wadogo na Kibadeni
Wale academy wale.
Academy. Simba amekwenda 2095 anacheza fainali ya shirikisho, anawazawa.
Ndio, ndio.
Lakini kwa nini tulicheza? Ule umoja ulikuwepo. Kwa sababu jambo lote shemeji, hata wewe nyumbani kwako ukitaka kutengeneza kitu lazima amani ipatikane kwanza, umoja uwepo, mzungumze lugha moja.
Sawa, sawa.
Sasa ukiniambia kwamba kikosi kwamba lazima tuwe namna gani, kikosi hicho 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 kikosi si kimecheza fainali
Ndio.
ya shirikisho, lakini leo nani anajua kama tumecheza shirikisho?
Ndio. Mkisha fungwa na Yanga mengine yanafutikaga yote.
Ndio tunachokitafuta hicho sasa.
Yanafutika yote.
Kwa sababu fanya yote kama hujamfunga Yanga la una. Leo sisi tunakimbia, tunakonda, tunazalilika, tunatia huruma, unanielewa bwana?
Na unatia huruma sasa hivi.
Kwa hiyo shemeji, kikubwa kwamba Tujaribu kuangalia Yanga ametuwini mambo mengi sana, mengi sana.
Ndio. Ngoja kwanza shemeji.
Mambo mengi sana ametuwini.
Kwa
Yaani mimi ndio yananiumiza kwa sababu mambo hayo tulikuwa nayo sisi, mambo ya ubingwa, tulikuwa na washabiki wengi Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Simba alikuwa anaongoza. Sio, unaelewa?
ndio.
Kwa nini anakuja mtu mmoja anakuja kutengeneza kitu ambacho anakwenda sisi anatuacha, wakati na sisi ndio tarumbeta wa mpira. Mpaka ameleta sisi ya kuwatengenezea mpaka supu.
Kwa hiyo shemeji, na wewe unaumiaga na supu kwani?
Kwa sababu siumii, lakini hiyo ni dalili ya watu kuwasogeza karibu, kukaa pamoja, kuwakutanisha watu umoja.
Kuwakutanisha umoja ule. Kwa hiyo ile nguvu moja ilitakiwa iwe slogan ya Yanga.
Sasa nguvu moja itakuwa itoke Simba iende Yanga kwa sasa hivi.
Itakiwa slogan ya Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu wale ndio nguvu moja kweli wale.
Wewe ukitaka ujue haya, angalia tunavyofanya hata usajili kwa sababu ndio nakwambia kama 2018 19 20 21 Yanga alikuwa na uwezo wa kushindana Simba kwa mchezaji wote Simba akienda. Yanga alikuwa anakimbia. Lakini leo sisi tunaficha ili Yanga asijue sisi tunakwenda kuchukua mchezo, kwa sababu akisikia mchezaji amemkosa.
Wamebeba.
Sio, umeelewa? Sasa haya mambo haya mimi ndio yananinyima raha, mimi yananikondesha sana.
Na ndio.
Kwa sababu mtu yuko tumemmiliki. Sisi tulikuwa tumeshamzidi kwa kila kitu.
Ndio imekuwaje?
Lakini leo sisi yeye amekuja yani tumekuja mpaka tumeingua uoga ule wa hatari. Unajua uoga wa hatari?
Na mkisikia dabi ya mwendi uwanjani.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea usiku na anapita kila siku mchana, anajua kuna kigoko cha mti kipe. Lakini siku alikimbia kidogo avunje mguu, kuna mtu ananichungulia mbele yangu. Kumbe ule ni wote ni uoga ndio tulikuwa nao sisi kwa watu wa Simba, kwa Yanga.
Siku hizi mkiona jezi ya kijani na njano.
Blaza, yani angalia hata usajili unavyofanyika.
Ndio.
Ndio kuna mambo ya msingi Simba wanahitaji kuyapata, ndio watangaze wachezaji, wapate jezi mpya, wapate mwekezaji wao mpya anayekuja na nini. Lakini haizuru kutuambia fulani fulani fulani.
Ndio. Sasa nyie mkianza kuambia si ndio wale watakaoanza kusema ripoti ya Fadlu imefikaje kwa engineer? Si ndio wewe shemeji utaanza kulalamika.
Ile imekanseliwa ya kwanza. Wamekanseli. Yule kapandishwa ndege kurudi hapa Fadlu kuja kutengeneza nyingine mpya.
Ile ya kwanza ishavuja.
Mchezo unaona wenyewe wameshikana mashati.
Msomalia.
Wameshikana mashati, nani kapeleka?
Kumbe hii ni kweli.
Kwa ni uongo?
Yaani kumbe kweli yani Msomalia anayo mkononi.
Kwa ni uongo? Shemeji acha. Hapa kuna mambo Simba tumepitia magumu, tumepita kwenye tanuru la moto mpaka kusema mpaka sasa hivi. Na mimi nilikuwa nishakata tamaa kwanza kwamba mwaka hata kusajili tusajili.
Ulikuwa unaona kama yani
Yaani tayari wale jamaa wametukamata vibaya brother. Yaani Yanga injinia amekuja kivingine.
kama FBI kila sehemu kaweka watu hivi.
Vibaya sana.
Wanapeleka taarifa tu.
Yaani hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika Simba bila sijue.
Likawa siri. Sasa hivi nyie hamna siri.
Hatuna. Kwa sababu Yanga wana bahati ya kupata matajiri ya kuwapa hela bila woga.
Nyie hamna.
Gulamali naye alikuwa chizi kwa Yanga, lakini sema tu wana Yanga walikuwa hawana viongozi wa mpira.
Kiongozi hawana. Sasa nyie tajiri mnaye.
Sisi tajiri tunaye na Simba na kila kitu.
Ndio.
Watu wa mpira kwa Simba, nini kiko Simba, nini, lakini yule jamaa tukaja mmoja kaja kutuvuruga vibaya sana.
Na si aliwapatia wapi yule?
No, unajua siku zote ni mafanikio. Nitoe mfano hata mmoja, kama nilikupa mfano mmoja siku moja kwamba leo ukasimama na Karia kutaka kuomba kula, kutaka kuongoza mpira wa Tanzania, wewe utasema kipi? Utaeleza kipi?
Una sera ipi mpya ambayo hajaifanya?
Una sera mpya hajaifanya.
Ndio.
Sasa ndio kama Yanga sasa hivi. Wewe miaka 4 Yanga anakuwa bingwa, sasa hivi amekwenda tena kwa kusoko huna pointi mle. Ubingwa ule umetia pointi 6-6.
Umechangia 6-6 kila msimu.
Umechangia pointi?
6-6 kila msimu.
Sasa hata kama una roho ngumu inabidi utulie, lazima uumie kwanza.
Lazima umie. Asema shemeji ulichelewa kweli. Roho yako ilikuwa ngumu zaidi ya wote.
No, unajua kuna kitu kimoja nikwambie shemeji. Hiki ndio kipindi cha kuzungumza watu ambayo na maoni yanayokuja. Kwa sababu ligi kishaanza huwezi kusema.
Huwezi kusema tena.
Kwa sababu lile ndio jeshi lako uliokuwa nalo.
Yaani kama ni nyumba ilishakamilika, kubomoa huwezi.
Kwamba lile ni jeshi lilikuwa nalo na kadhalika na nini. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa nani. Lakini kikubwa kabisa mimi naumia sana na watu wa Yanga kwa sababu wamepola haki yetu. Ile nguvu moja wao wameichukua wao.
Sasa shemeji wamewaporaje haki yenu?
Wametupola.
Wamewaporaje shemeji?
Ndio wametupola sasa hapa.
Nyie ndio mmewapa. Nyie ndio mmewapa. Siri zenu hamna, ziko kwa Msomali.
Wale influence wa Yanga karibu wote jana wamepelekwa kuangalia ngumi.
Ndio. Unaona tamani wewe?
Huo ni umoja, ule ni umoja sasa, kwamba wanazungumza lugha moja timu nzima.
Kwani shemeji wewe unatamani yani viongozi wa Simba wafanye nini ili ujue kama umoja Simba umerudi? Maana sikia sasa hivi mnaimenya Mamelodi, sasa hivi mnachukua wachezaji wake pale Mamelodi. Shemeji.
Ndio, lakini ndio nakueleza hivyo kwamba bahati mbaya Kwa muundo wa Yanga ulivyo na sisi tulivyojiweka mpira kizungu, tunaweza kuwakataa tena wachezaji.
Hawa mnaowasajili kutoka Mamelodi kulingana na muundo wenu,
Tunaweza kuwakataa. Tunaweza kuwakataa. Kulingana muundo wa Yanga ulivyo na system engineer aliyoweka ndani ya Yanga, umoja wao waliokuwa nao, uende sasa hivi wanasubiri siku mkitangaza majina yote wanayachukua, wanakwenda kutafuta misumari ya majahazi, wanamaliza kazi yao.
mnaweza mkawakataa.
Hakuna mtu anayelinda, watoto mnafunga tai ile naangalia wachezaji. Na ndio tunasema warudishe makao makuu pale.
Sasa hivi sasa shemeji, nimeanza kuelewa. Kumbe kazi ya wale wa kuvaa ndala
Kijana huku
huku nyekundu, wale ndio wana kazi ya kulinda wachezaji.
ndo kazi. Yaani sasa wanasubiria tu mtangaze. Wote mnakuja kuwakataa.
Mzima
Sisi uzungu tumeuweka mbele mno mno.
huu ndio unaowakosti.
Mimi nakueleza hivi, bila makao makuu kuyatoa Masaki kuyarudisha klabu ya Simba, Simba kusurvive ngumu.
Msimu ujao Simba anachukua ubingwa.
Tulete timu zote, tulete timu zote, tulete.
Sawa, shemeji, msimu ujao Simba anachukua ubingwa na makao makuu hayapo Msimbazi. Ndio viongozi wanataka kuonyesha kwamba kuna uwezekano.
Ni sawa, inaweza kawezekana, lakini nitakuwa ni ngumu kwa gharama kubwa. Baada ya kutumia shilingi 2000 utatumia laki.
Kwamba ukiwepo pale watakuja wenyewe wale wazee watakupa ushauri na nini.
Unaona Kwa sababu utalazimisha wewe kwa nguvu yako ya uchumi uliokuwa nao utakapopata ubingwa, lakini kwa gharama kubwa zaidi ambapo ungeitumia kwa nguvu ndogo.
Sasa kwa hao wanaweza kasajiliwa na mkawakataa nyewe wenyewe.
Tutawakataa sisi wenyewe. Kwani Simba anakosea wachezaji? Ukitaka kujua wachezaji kama Simba ni wazuri, mbona wote karibu wote wanapata timu? Siku Simba wakitoa thank you tu, wakishaanza kusema, yani siku wakisema, yani tiba yao wakatae Simba mwatoe. Tayari wanaanza kupata soko. Naambia wachezaji walitoka Simba, nani anahangaika kutafuta timu?
Kila mmoja ana timu.
Sasa ubaya wa Simba unapatikana wapi?
Sasa shemeji, hapa kuna jambo moja hapa mimi najiuliza. Hivi kwa mfano kama Ahmed Ally ndo angekuwa bosi wenu na ndo kiongozi wa timu, ingekuwaje?
Kwanza kungekuwa na faida kubwa sana.
Ingekuwa na faida kama ipi?
Kungekuwa na faida kubwa sana. Kwanza moja, anajua wana Simba wanahitaji nini.
Ahmed Ally huyo?
Ahmed Ally.
Ndio.
Cha kwanza anajua Ahmed Ally wana Simba wanahitaji nini Chagamba.
Ndio.
Hicho cha kwanza kabisa. Kwa nini anajua? Kwa sababu anaishi nao, anashinda nao, anateseka nao, anakutana nao. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye ni bora sana. Kwa mfano, nataka nikupe mfano mmoja. Unamuona sio Babla aliondoka. Babla alikuwa anajihusisha sana na matawi ya klabu ya Simba. Babla alikuwa anajichanganya sana na wana Simba. Kwa hiyo ndani kilichotokea ndani ya Simba, Babla alikuwa hawezi kumdanganya na kila kitu alikuwa anakijua. Wewe mkweli, wewe sio mkweli. Ndio kilichomtoa Babla klabu ya Simba. Kwamba huyu tunaweza tukaenda naye sambamba, huyu hatuwezi kwenda naye sambamba. Kwa sababu gani? Huyu sio mkweli na huyu sio mkweli.
Huu sio mkweli. Ndio.
Kwa sababu yule mpaka tajiri alikuwa anamwambia hapa hapana, utakuwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki.
Anaambia hapana.
Ndio yaani kilichomtoa Babla ni msimamo wake kutaka jambo lake liende
Kama kiongozi.
kama kiongozi. Kwa sababu moja, Mungu amemjalia vitu vingi sana yule dada.
Ndio.
Kwanza Mwisraeli, hiyo ni akili tosha tu ya kuzaliwa.
Mwisraeli.
Ya pili kaenda shule. Tatu ni kitu anaelewa kitu alichokifanya ni kitu gani Babla.
Mwisraeli ndio nini shemeji?
Kwani Babla kabila gani unajua wewe? Taifa gani?
Mwisraeli huyu.
Yule? Hujui historia, soma historia yake utaona. Na bahati mbaya kutoka kwenye familia maskini Babla.
Mwisraeli. Ndio hiyo nalifahamu. Kumbe Mwisraeli.
Basi
Shemeji.
shule ipo na akili ndefu ipo.
Mimi shemeji wakianza kudondosha vyuma vile kama nakuja.
Wewe njoo shemeji. Mimi nahitaji sana kwa sababu pamoja mimi nakonda sasa hivi ni kusikiliza. Sababu nimechoka kusikiliza hizi tetesi.
Toma mpaka ona.
Mimi nitoma mpaka ona, lakini najua kwa nini wanachelewa. Siku tukitangaza mdhamini na jezi kisha ingia, watangazia tu.
Ndio.
Nafikiri mpaka tarehe 30 au mpaka tarehe 5 huko wanaweza labda wamekamilisha, lakini ukweli tunateseka, tunadhalilika.
Wenzenu wanakaribia kwenda pre-season Yanga.
Ana sisi tumeanza.
Mapema mmeanza Bunju.
Sisi tuko nani Bunju
Bunju.
Mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, utafanyaje sasa?
Kama imepungua urefu au?
Sasa wewe kamba yako inaishia hapo, utakwenda kula majani yaliyoko kule.
Haiwezekani.
Basi usubiri kwanza, tukiwa na kamba ndefu.
Kwa sasa hivi kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kwa hiyo utajua utakavyokuwa. Kwa hiyo bwana shemeji, ngoja watangaze msimu uanze tuone itakavyokuwa, lakini Inatakiwa wana Simba wabadilike, hasa viongozi wetu, kwamba makao makuu ya klabu ya Simba lazima irudi Msimbazi kama ni kweli tunataka kucheza mpira wa mafanikio na kweli kama tunataka kuwa na umoja ndani ya klabu ya Simba.
Iende Msimbazi. Mimi shemeji nakukumbusha kwamba Yanga wanataka mrukeruke mkutane ngao. Bas! Yaani mtafurahi huo usajili mkimaliza mkikutana ngao tu. Anakuchafueni, mnapishana wa huku wa huku wa huku wa huku.
Mimi shemeji siukatalii neno hata moja, na ndio mimi nimekuambia, mimi nimekuwa Toma mpaka ona.
Ndio.
Mpaka mechi iishe dakika 90 matokeo yakoje ndio nitajua kama Simba kashinda. Lakini kukataa kwamba Simba kufungwa Yanga nitakataa? Siwezi kukataa.
Hawezi sasa hivi.
Siwezi kukataa sasa hivi.
Wewe utakataaje shemeji?
Siwezi kukataa. Nakataaje wakati ametokea?
Ndio nakwambia kwamba sasa hivi wanawacheni kipindi chenu cha furaha. Mfurahi kaingia huyu, kaingia huyu.
Alafu maneno haya yananikera mimi ya kusema furaha wana Simba sasa hivi ni kwenye usajili, ngoja ligi ianze.
Yepi hayo? Ehe.
Yaani maneno bwana ni
Na ligi yenyewe si inaanzia kwenye ngao.
watu tu, yani haya ni matusi, tunakosa raha. Hayo ndio tunakosa raha shemeji.
Sio matusi shemeji, uwezo wenu mdogo.
Matusi shemeji.
Uwezo wenu mdogo.
Yaani anakuambia sasa hivi akija na solo pale anakuambia yeye ndio kipindi chao cha kufurahi kimefika.
Na mtafurahi kwenye usajili shemeji.
Wanafurahi sana kipindi cha usajili, wanakuwa na jinasibu sijui nini, lakini ngoja ligi ianze.
Ila mkakutana na Yanga kwa sababu mnakutana naye mwanzoni mwanzoni akishawapiga pa na kocha sikashazoea sasa ligi, hamwezi mkasema oh kocha alikuwa hajakaa na wachezaji, mnapigwa goli mbili.
Lile hatuwezi kumhukumu.
Hamwezi mkamhukumu.
Kwa mimi siwezi kumhukumu kwa Yanga.
Sasa hivi huwezi kumhukumu.
Sisi tukifunga Yanga ni bonus. Sisi tukimfunga Yanga ni bonus.
Yaani kama
Sasa kumbe unasemaje shemeji?
kumfunga Yanga, yaani Simba kumfunga Yanga ni bonus.
Ni bonus. Bonus.
Yaani ni kitu ambacho hakipo.
Akipo mpaka mtu akufikirie unafanyaje? Ile swala ni matusi ya Yanga yamekuwa mengi, lakini wanajinasibu kwa sababu wanaonyesha kweli wana uwezo mkubwa na ameshafanikiwa mambo mengi.
Hii.
Umoja wa Yanga unawabeba sana. Mimi ndio kitu kinachoniumiza na kunichanganya.
Wewe unaumia na umoja tu wa Yanga.
Umoja Simba bana tuko.
Basi.
Juzi nimekutana juzi nimekutana hapa na mzee wangu Kaduguza, anasema vijana sema mnaweza haya.
Kila mmoja anazungumza kwake.
Chezeni mpira endeleeni.
Ndio kakwambia ni hivyo.
Sasa nikaona hapa, nikatembea kidogo, nikageuka nyuma, nikamwambia, nikasema shughuli hapa tunayo.
Nyie kazi mnayo. Nyie kazi mnayo.
Hii shughuli safari hii
Na sasa hivi mashabiki kila mmoja ana upande wake. Shemeji nyie ni kama Simba ziko mbili hivi.
kila mtu
Kila mtu ana timu yake sasa hivi. Yaani hawa wanazungumza hili, hawa wanazungumza hili, misimamo tofauti. Kama Simba ziko mbili, ukiwasikiliza hao mashabiki unaona Simba A. Ukisikiliza mashabiki hao huku unaona Simba B.
B. Sasa ndio maana nasema watakuwa watoke hadharani viongozi kuhakikisha hilo wanalifanya kuwa jambo moja. Unaelewa? Kwa sababu na hii inasababishwa na viongozi wetu wako kimya mno.
Kuondoa sintofahamu.
Hakuna jambo linatakiwa usimame ndani ya familia kama kuna shida. Umeelewa shemeji? Kama kuna shida utakuwa usimame. Walishajua kabisa kwamba mtu yoyote wa Simba yoyote hakuna jambo linalomkera katika maisha kama kufungwa na Yanga.
Ndio.
Na tumeshapoteza ubingwa na akachukua makombe matano. Kwa nini wasitoke hadharani kuja kututuliza tu kwamba wamemwacha mtu mmoja tu? Lakini kafanikiwa kututuliza. Amedieka kashaturejesha kwenye mioyo yetu, tumetulia, tuna matumaini ya kusubiria.
Ndio mnaanza kumpa onyo eti asisifie wachezaji kweli?
Haya ni kazi yake. Huyo anayesema namna hiyo atakuwa haki yake sio nzuri. Asifie wachezaji kwa sababu gani?
Shemeji, kipi bora, ufurahi kipindi cha usajili au ufurahi ngao mfunge Yanga?
Mimi kufurahi kwangu mpaka nimfunge. Hiyo bonus ya kumfunga Yanga ndo naisubiria.
Unaisubiria wewe.
Naisubiria mimi kwa sababu bila kumfunga Yanga huwezi kufanya chochote rafiki yangu.
Na kazi hapo inabidi mwache kazi.
Wewe. Yaani kazi ipo.
Yaani kumfunga Yanga mfanye kazi kweli.
Na mimi nasema tena Mwenyezi Mungu anisikilize na kama anavyonisikiliza na kuniweka katika mgongo wa ardhi, injinia apate ubunge aondoke.
Ndio. Ndio. Au ndo maombi yako makubwa sana.
Maana ndo maombi yangu makubwa. Yaani yule piga ua.
Aondoke.
Yaani naomba hata wataji direct makosa kwamba ukapita ndo mgombea. Hiyo aondoke Yanga.
Basi.
Watarudi walikotoka kwa sababu kwani Yanga kupata hela wameanza leo, kaja Abbas Gulamali, kaja Manji, wote walikuwa kawaida tu.
Kama atarudi alikotoka.
Sisi watarudi walikotoka. Hii kichwa hii hatari wewe.
Ah, shemeji mimi acha tu niondoke. Wala kumbe Yanga atarudi alikotoka.
Bila injinia. Bila injinia.
Mambo yatakuwa hivi.
Nakwambia hivi, muite mwana Yanga yote naweza kufanya naye mimi interview mahala popote kwamba tangu 1935
Yanga ndio inapata sura
Yanga kuja kuonekana katika mpira wa Afrika na Tanzania na kuzungumzwa na kupata wachezaji kwa mwaka gani?
hiyo hiyo baada ya kuchukuliwa na injinia.
Kuna Yanga Kaline, wewe unajua?
Hapana.
Yaba Sigula mali hiyo.
Ndio kwa
Constantino Kimanda, Ngando Ramazani, hiyo ilikuwa Yanga ambayo brother ujifikiri kwenda kuiangalia, lakini ikaishia hapa hapo, kwa hapa ikatawanyikia hapa hapa. Wakina Nonda Papisha bani wakaishia hapa hapa. Hapa hapo kaishia, lakini kwa Yanga ukiingia wewe shauri, yani wale ndio kama ilikuwa kwacha ndio ilikuwa ni kweli, lakini wapi walikuwa sio watu wa mpira, lakini chuma hicho kichwa hicho hicho kichwa Kisomali hicho brother,
maombi ya shemeji yangu yaliyobaki kwa hivi sasa ni kwamba anahitaji tu injinia, hata kwa bahati mbaya jina litajwe tu kwamba kapita basi.
basi aondoke Yanga, kwa sababu hawezi kukaa Jangwani tena kule, arudi alikotoka.
Yanga warudi walikotoka. Yanga warudi walikotoka.
Zaidi hapo takonda shemeji, unazalilika sio mbaya,
Haya. Unadhalilika shemeji, mimi naona. Unadhalilika shemeji. Hali ni mbaya.
ngumu.
Mnataka mniulie shemeji yangu au? Haya bwana, mimi nimemaliza na shemeji yangu hapa, nasubiri aanze kufurahi kipindi cha usajili, kutangaza wachezaji ile. Unafurahiki shemeji? Unasema mashine hiyo imetoka Amerika Kusini.
Nafurahi ila nataka kusahau jambo moja shemeji. Hakuna jambo linaniuma kuhusu timu ya taifa ya mashindano ya CHAN.
Kama
Yaani najaribu kufanya tathmini. Nimeona hata ngumi zimekuwa na mvuto zaidi zilizofanyika jana tarehe 26 Kitasa. Yaani kuliko mashindano ya CHAN. Inakuwaje?
Hamasa.
Hamasa pamoja na Ahmed Ally ameanza hivi ndio watu wanaamka amka, lakini itakiwa TFF ni Mombe Kalia. Ikiweza ma influence watu wa Simba na Yanga waita zungumza nao siku zilizobaki sasa watu wapige kelele tuone. Tutazalilika. Hizi nafasi zinapatikana kwa adimu. Unaweza kuchukua miaka 30 au 40 hujapata nafasi ya kuandaa
Nakuelewa shemeji.
tena CHAN.
Nakuelewa shemeji.
Unaelewa?
Nakuelewa shemeji.
Kwa sababu hii bahati uliipata ni sehemu ya kutangaza, alafu tuko nchi tatu, bora tungekuwa Tanzania peke yetu. Lakini wao wakafanya vizuri zaidi Kenya, wakafanya vizuri zaidi Uganda, wakapewa upendeleo, sisi tukatoka tukakosa nafasi.
Nafasi.
Watakwambia nyinyi mlizidiwa na Kenya, mlizidiwa na Uganda. Inakuwaje?
Tuwashawishi yani.
Ilikuwa tuwashawishi, lazima sisi twende. Yaani hii tunataka tuzungumze kwa mapana na kwa mahaba makubwa kwa kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba mpira ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya kuitangaza nchi yetu. Lazima twende Benjamin Mkapa.
Ngoja tuipeleke tuwakumbushe.
Haina shida shemeji.
Bana, mimi nimemaliza na mzee wangu mzee Masatu. Lakini kama alivyosema Yanga mnamkondesha. Msije mkamuua tu. Msije tu mkamuua, lakini kumkondesha, sasa hivi shemeji ili aonekane mnene inabidi umzoom kidogo. Ukimuonyesha kwa mbali, kuna kitu kabisa.
Au unampotea yake unapotea.
Ai. Na sasa hivi akikuona umevaa jezi ya kijani na njano anakunja kona yoyote iliyoko mbele yake.
Sana sana.
Kona tu wasikuseme.
Nimenunua miwani nyeusi. Na kana nikiona kama kuna sehemu na kwenda kutoka Yanga navaa.
Hawakujui.
Sijui.
Sijui kama atashinda kujua.
Nishachukua kapelo kama ya kwako ile na.
Unaweka wa. Haya bwana, mimi nimemaliza naye ila anapoteseka. Sijui ila shemeji siku ukianza kuwapiga piga Yanga watakubeba.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu Yanga afunge. Hiyo nani hiyo? Hiyo bahati hiyo tunaisubiri.
Haya bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.